Wetu.
Shangwe na furaha. Wacha tufurahi, sote tufurahi. Haikuwa rahisi tufike
Makofi makubwa na vigelegele kwa maharusi wetu.
Hapa tulipo, ndio siku yetu
Makofi makubwa.
Ya harusi. Haikuwa rahisi tufike leo hii. Ndio siku yetu muhimu ya harusi. Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe tufike leo hii.
Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo wa ndani
Ongeza makofi basi, ongeza makofi.
Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo wa ndani wangu, rafiki yangu.
Na wazazi wameona wakaturuhusu kwa furaha, wakasema tumewabariki na Mwenyezi Maulana atatubariki, tukazae na tuletee watoto wazuri. Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Na hapa tulipo,
Ndio siku yetu muhimu ya harusi. Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Na hapa tulipo,
Ndio siku yetu muhimu ya harusi. Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
Amen.
Haikuwa
Amen, amen. Studio, hongereni kwa kazi nzuri. Hongereni kwa kazi nzuri. Jamani, wamependeza hawajapendeza? Sasa niombe ndugu au baba au mzazi wa bibi harusi. Kuna maiki hapo, nipate maiki nyingine. Maiki kwa moja tu. Okay, basi niombe mtu ambaye atamtoa bibi harusi. Nitakuomba bibi ambaye atamtoa bibi harusi. Namuomba basi aje. Njoo tu hapa mbele wala amen. Sasa naomba atanifuatisha maneno haya, atajitambulisha, atasema mimi, alafu atalitaja jina lake.
Kwa jina mimi naitwa Halima Robert Zengo. Namtoa mwanangu Happiness kwa moyo mmoja aolewe kwa mahari niliyopokea. Namshukuru Mungu. Mungu awabariki pamoja na James.
Piga makofi makubwa. Ongeza makofi basi. Acha. Kama umekuja na wivu uweke pembeni kwanza. Kama umekuja na wivu, kama uliusahau nyumbani, wewe uweke pembeni kwanza.
Inatisha.
Amen, amen. Habari njema kwa Bwana James, Bwana wamekubali kumtoa bibi harusi. Kwa hiyo uwe na moyo mtulivu, wamekukubali. Ameni, ameni. Majeshi, majeshi. Makofi, usiyasahau makofi na vigelegele. Usiyasahau makofi na vigelegele.
Kisikia ni harusi tufurahi, maana sio rahisi
Vigezo huwa ni vingi kukubali,
Vigezo hapo, vigezo sasa.
mara mfupi mweusi simtaki.
Wengi wenu wanashindwa kwenye vigezo.
Wengine sitaki mweupe, mara ninataka mweusi.
Ehe. Ehe.
Hamjui Mungu sitaki.
Ehe.
Vigezo kwa vigezo, sasa nimeshapata wangu kipenzi, kipenzi cha roho yangu, ndiyo huyu hapa leo, namtambulisha kwenu.
Ehe. Vingi sana.
Uko single,
Tunatambulishwa. Sio single tena huyo bwana.
yuko wapi? Uko single, yuko wapi? Yuko wapi?
Haya, haya studio, asante sana studio. Sasa naomba bwana harusi tujue kweli ni yeye au hatujamuona bado. Tunataka utudhihirishie ni yeye au sio yeye. Kama ni yeye basi nataka tuone mkono hewani. Amen. Wazazi wa bibi harusi wamekuwa waaminifu, hawajatubadilishia, wametuletea yule yule ambaye ndiye tuliyekuwa tunamhitaji. Basi tunaomba mje nao hapa mbele, umchukue bibi harusi wako uje naye hapa mbele. Naomba studio mziki mzuri sana, studio msio na wivu. Naona watu wamesahau vigelegele nyumbani, wababa wamesahau miruzi nyumbani.
Siku ya biharusi kufurahi, maana sio rahisi kumpata.
Sio rahisi bwana.
Vigezo huwa ni vingi kukubali, mara mfupi mweusi simtaki.
Hamjui Mungu sitaki. Vigezo kwa vigezo, sasa nimeshapata wangu kipenzi, kipenzi cha roho yangu, ndiyo huyu hapa leo, namtambulisha kwenu.
Uko single, yuko wapi? Uko single, yuko wapi? Yuko wapi?
Je, uko single? Uko single? Yuko wapi? Je, yuko single? Yuko wapi tujue? Nishike mkono kipenzi, kwangu wewe ndo kila kitu.
Amen. Amen. Jamani, wamependeza hawajapendeza? Jamani, wamependeza au hawajapendeza? Sana au kidogo? Ah, mimi siamini. Hebu nione kwanza tabasamu lako kama wamependeza. Na wao wanapendeza, wanajijua kama wanapendeza kweli au wana. Amen, amen. Sasa watu wa Mungu, watu hawa ni watu wa thamani sana mbele zetu siku ya leo. Kwa hiyo watu hawa wanatakiwa kila mtu ale kiapo cha ndoa. Kila mtu ale kiapo. Hawa watu wameamua kwa hiari yao wao wenyewe, hakuna aliye zenu kama mashahidi na mbele za Mungu aliyewaleta duniani. Ameni, ameni. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi na leo na majeshi yamefanyaje vile? Ameni, ameni. Basi niombe Mnisikilize kwa makini, bwana harusi na bibi harusi, naomba mgeukiane. Bwana harusi na bibi harusi, naomba mgeukiane. La tukio linalofuata sasa hivi ni la kiapo, na nitawauliza maswali. Harusi James January, utamchukua mwanamke aliyesimama mbele yako awe mke wako wa ndoa na utaishi naye, utaishi pamoja naye kwa kufuata agizo la Mungu katika eneo takatifu la ndoa. Utampenda, utamfariji na kumtunza na kuwaacha wengine wote maisha yote mpaka kifo kikutenganishe naye. Kama ndiyo, sema hakika nitafanya hivyo.
Hakika nitafanya hivyo.
Amen. Bibi harusi Happiness, utamchukua mwanaume huyu aliyesimama mbele yako awe mme wako wa ndoa, utaishi naye pamoja naye kwa kufuata agizo la Mungu katika eneo takatifu la ndoa. Utamtii na kukaa chini ya mamlaka yake siku zote za maisha yako mpaka kifo kikutenganishe. Kama ni upo tayari, sema hakika nitafanya hivyo.
Hakika nitafanya hivyo.
Wanafanya jambo la thamani sana. Ameni, ameni. Bwana harusi, utarudia maneno haya nitakayoyatamka. Amen. Bwana harusi, utayarudia maneno haya nitakayoyatamka. James January, sema mimi James January.
Mimi James January.
Sema mimi James January
Mimi James January.
na kupokea wewe Happiness Busasa
Nakupokea wewe Happiness Busasa
uwe mke wangu halali kuanzia leo,
uwe mke wangu halali kuanzia leo,
sawasawa na maagizo ya neno la Mungu.
sawa sawa na maagizo ya neno la Mungu.
Nitamwacha baba yangu na mama yangu na kuambatana nawe
Nitamwacha baba yangu na mama yangu na kuambatana nawe
na kuwa mwili mmoja.
na kuwa mwili mmoja.
Nitakupenda na kujitoa kwa ajili yako.
Nitakupenda na kujitoa kwa ajili yako.
Piga makofi makubwa kwa ajili yake. Ongeza tena makofi makubwa. Bibi harusi, naomba
Mimi Happiness Busasa
na kupokea wewe James January
na kupokea ewe James January
uwe mme wangu halali kuanzia leo,
uwe mume wangu halali kuanzia leo,
sawasawa na maagizo ya neno la Mungu.
sawasawa na maagizo ya neno la Mungu.
Nitakutii na kukaa chini ya mamlaka yako,
Nitakutii na kukaa chini ya mamlaka yako,
sawasawa na maagizo ya neno la Mungu.
sawasawa na maagizo ya neno la Mungu.
Piga makofi makubwa kwa ajili yake. Majeshi, majeshi.
Ya agano la ndoa la kudumu lisilovunjika kamwe. Na mtu yeyote atakayeinuka kutaka kuivuruga au kuivunja ndoa hii kwa nia ovu, avurugike yeye na avunjike yeye mwenyewe. Ila James January na Happiness Busasa ndoa yao itadumu, na pete hizi ziwe alama ya agano la ndoa litakalodumu mpaka kifo kitakapowatenganisha, sawa sawa na neno la Mungu. Na haribu kila maagano ya giza yaliyowekwa juu ya pete hizi, na zitakasa kwa damu ya Yesu, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Watu wote sema amen. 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 Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Jambo moja nataka niwakumbushe, pete hizi ni mapambo ya thamani yaliyotengenezwa kwa dhahabu safi. Dhahabu iliyo kwenye pete hizi itukumbushe jinsi ndoa yako itakavyokuwa safi. Pete hizi zimetolewa kama ishara ya upendo na uaminifu wa kila anayetoa. Sawa eh? Kwa hiyo pete ni ishara ya uaminifu na upendo. Kama mnasema hivi mapete yana kazi gani? Ni ishara ya agano kwamba watu ni waaminifu na ni watu ambao wana upendo wa kweli. Unapoona pete hizi kwenye vidole vyako vikukumbushe upendo wako. Nasikiliza James, eh? Nasikiliza Happy, eh? Unapoiona pete, hata kama unaona inakuwaje, kumbuka kwamba nilimchagua mwenyewe. Ameni, ameni. Kwa hiyo zikukumbushe ule upendo wako. Pete hii kukumbushe kila wakati juu ya kiapo na ahadi ulizoahidiana siku hii ya leo. Amen. Kumbuka kwamba upendo wa kweli siku zote una nguvu kuliko mauti, na maji mengi hayawezi kuuzima, wala mafuriko hayawezi kuuzimisha. Yeyote atakayejaribu kuuvunja muunganiko huu wa ndoa takatifu atakuwa ni shetani. Kwa hiyo msimpe nafasi, usimpe nafasi ndoa hii, agano la milele mpaka kifo kiwatenganishe. Ameni, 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 ameni. Majeshi, majeshi yako wapi majeshi? Kwa hiyo ninaomba bwana harusi na bibi harusi kila mmoja apewe pete yake, na pete hii uweke kwenye kidole chake, uwe ukiwa na mambo haya akilini mwako. Naomba unisikilize vizuri James na Happy. James na Happy, nataka mnisikilize vizuri. Utakapokuwa unamvisha pete mwenzio, basi akilini mwako na moyoni mwako ukumbuke wewe ni mkuu wa muunganiko huu wa ndoa takatifu. Nataka umvike pete hii kwa ukumbusho kuwa yeye ndiye msaidizi wako. Pete hii itamkumbusha upendo wako kwake. Kwa hiyo weka pete hii kwenye kidole chake, na unapofanya mwambie hivi. Shika hiyo pete yako, na bwana harusi utarudia maneno haya. Taja jina la kwanza la bibi harusi. Taja jina la kwanza la bibi harusi.
Happy. Happiness.
Ishara ya imani yangu.
Naitoa pete hii kama ishara ya imani yangu.
Ninaamini kwa moyo wangu wote.
Naamini kwa imani yangu yote.
Kwa moyo wangu wote.
Kwa moyo wangu wote.
Kwamba hii ni ndoa ya milele.
Kwamba hii ni ndoa ya milele.
Pete hii ni ishara ya upendo wangu wote.
Pete hii ni ishara ya upendo wangu wote.
Na imani yangu yote.
Na imani yangu yote.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Amen. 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 Bibi harusi, utanifuatisha maneno haya.
James,
Sema, pete hii ninaitoa kama ishara ya imani yangu.
pete hii naitoa kama ishara ya imani yangu.
Ninaamini kwa moyo wangu wote
Ninaamini kwa moyo wangu wote
kwamba hii ndoa ni ya milele.
kwamba hii ndoa ni ya milele.
Pete hii ni ishara kwamba nitakuwa msaidizi wako daima.
Pete hii ni ishara ya kwamba nitakuwa msaidizi wako daima.
Kwa jina la Yesu, amen.
Kwa jina la Yesu, amen.
Piga makofi makubwa. Amen. Amen. Bwana James, ninataka uonyeshe kwamba kweli unampenda Happiness. Sasa hebu msogelee kidogo tuone kama unampenda. Msogelee tena. Naomba umsogelee tena. Naona miguu imekuwa mizito ina zege, naomba umsogelee tena. James, acha utani, utakunyang'anya mke. Sogea tena. James, sogea tena. Ah, James, kumbe humpendi, humpendi, humpendi hivi. Hebu tuonyeshe kwamba unampenda. Sogea bwana. Sogea tena. Sogea bwana. Bwana, sogea bwana. Sogea bwana, sogea bwana, sogea. Ishara isikuzuie, ni vazi la muda tu. Hebu mwekee mkono wako wa bega lako la kulia, weka mkono wake kwenye bega lake la kushoto. Weka kabisa kwenye bega lake la kushoto. Weka, ehe. Yeye weka, ehe. Hapo sawa. Kwa mbali sasa tunaanza kuamini mlichokiongea ni sawa. Hata kwa dakika moja, wala msijali, ukumbi ni wenu. Amen. Mwambie kwamba nakupenda sana mke wangu, wewe ndio chaguo langu. Hakuna mwingine, nimeacha warefu, wafupi, wanene, wembamba, wako wengi, nimekuona peke yako. Eti mwambie asante kwa kunichagua, asante kwa kunipa heshima, asante kwa sababu leo umenifanya kuwa wa thamani mbele zako. Hivyo sasa. Haleluya, makofi makubwa kwao. Makofi makubwa kwao. Watu hawa ni wa thamani sana. Basi nakushukuru Bwana James, umeonyesha pigo ya moyo sasa yanaanza kuwa sawa. Na mwanzoni anasema mimi sikubali. Na mimi ninayo pete ya kumpa kama alama, kama ishara tu. Happiness sasa anajua nini cha kufanya. Basi nikuombe uchukue sasa pete yako kwenye kidole ambacho unajua hiki ndio chenyewe sasa. Mvike pale pete yako, pete hiyo. Wow. Haleluya. Sasa Happy Bwana, hebu tuonyeshe ni jinsi gani unampenda James. Tuonyeshe ni jinsi gani unampenda James. Kama kweli unampenda, msogelee taratibu kabisa, taratibu kabisa, usiwe na haraka. Sogea tena taratibu kabisa, sogea tena taratibu kabisa, sogea tena taratibu kabisa, sogea tena taratibu kabisa, sogea tena, sogea tena. Safari hii usiweke mikono begani, pitisha kwenye mbavu zake pale kwenye wow, mwambie nakupenda sana mume wangu, wewe ndio chaguo langu la milele. Ameni, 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 ameni. Nani amewaambia?
Utoe Bwana, hebu weka angalia tu msianguke basi. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Basi jambo hili mnalifanya ni la thamani sana kwa kweli, na sisi tumefurahi, na kama kanisa tunaona ni heshima, kwa sababu wako mabinti wengi ambao wanaolewa pasipo heshima. Na niombe mabinti wengine mjifunze kwa James January na Happiness Busasa, kwa sababu hiki wanachokifanya ndicho kinachohitajika. Kwa sababu hiyo, ongeza makofi makubwa, ongeza tena makofi makubwa. Amen. Sasa naomba mgeukie kule mbele, mgeuke kule mbele, piga magoti. Piga magoti yako vizuri chini, piga magoti, piga magoti. Amen. Piga magoti, piga magoti yako vizuri. Mama mchungaji, bahati nzuri na msimamizi naye ni mchungaji, kwa hiyo naomba tuwaombee watu hawa baraka za Mungu kwa ajili ya maisha yao ya ndoa. Omba kwa ajili yao. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kwa ajili ya James January na Happiness Busasa. Baba, ndoa hii imeanza na isiwe na mwisho. Umesema katika neno lako, mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, naye hawatakuwa wawili tena, bali watakuwa mwili mmoja. Na ninatangaza Bwana, kuanzia leo James na Happy ni wanandoa, ni mtu mke na mume siku zote za maisha yao. Yeyote atakayeinuka kufanya vita na wao, vita yao ishindwe. Ninaamuru wawe washindi katikati ya kila vita, wawe washindi katikati ya kila changamoto. Na ninaamuru kila changamoto zitakazopita katikati yao zisiwagawe wala zisiwatenganishe kwa jina la Yesu. Ninatamka ulinzi, ninatamka baraka, ninatamka uzao wa watoto wa kiume na wa kike kama Mungu atakavyowabariki katika jina la Yesu. Na amuru utasa usiwepo katikati yao tena, bali tumbo la Happy liwe tumbo la kuzaa, lisizae mapoza, lizae watoto wenye akili, lizae watoto wenye nguvu, lizae watoto watakao katika jina la Yesu. Ninaamuru magonjwa yasiwe na nafasi kwao, bali afya ipate nafasi katika jina la Yesu. Waishi kwa amani na upana na Roho Mtakatifu. Naweka ushindi juu yao katika jina la Yesu. Watu wote piga makofi makubwa. Amen. Amen. Basi watu wa Mungu, mnaweza mkasimama, mnaweza mkasimama. Kwa vile James January na Happiness Busasa wamekubaliana pamoja kuwa mume au mume na mke katika ndoa takatifu, na wameshuhudia haya mbele za Mungu na kanisa, na wametangaza hivyo kwa kutoa na kupokea pete. Ninatamka kwamba watu hawa ni mtu mume na mke wake katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Watu wote kwa sauti kubwa sema amen. Ongeza makofi makubwa, sema amen. Ameni, ameni. Majeshi, majeshi yako wapi majeshi? Basi ni muda wa picha. Vyeti kuna utaratibu ambao tunaukamilisha alafu tutasaini, lakini sasa hivi naomba tupate picha za pamoja. Ameni, ameni. Kwa hiyo niombe ndugu jamaa na marafiki, tutaweka utaratibu mzuri, mtapiga picha, na nafikiri sio vibaya sana kama picha zetu zisiwe za watu wengi wengi ili zitoke vizuri. Kwa hiyo